Naam. Karibu tena mtazamaji pamoja na msikilizaji wangu katika Classic Inclusive Show. Na leo tuko pale kwake Sammy Kamau Ng'otho wa DCP, naye Samuel Muchina Nyaga wa UDA. Tuko wapi? Yaani leo tuko kule OL'KALAU. Mtazamaji wangu, OL'KALAU inasemekana ya kuwa saizi ukienda kununua kibiriti na uko na 1000 hautapata change. Wewe hiyo 1000 yako itaenda hivyo, kwa sababu saizi kila mmoja OL'KALAU ni tajiri. OL'KALAU saizi kuna meli mpya imetua OL'KALAU. OL'KALAU kuna SGR imekuja. Kwa sababu ya nini? Hii yote ni kumpigia debe Samuel Muchina Nyaga wa UDA. Inasemekana kuwa rais ameweka bilioni 1 ya kufanya campaign OL'KALAU. Hii sio maneno ya Robizo Classic. Hii ni kulingana naye Rigathi wa Gachagua ambaye ndiye kiongozi wa DCP. Gachagua Riggy G anasema ya kuwa yeye anashangaa kuwa OL'KALAU kuna tu mgombea wake ambaye yeye tu alimtoa tu na sio mtu ambaye maarufu sana, na huyu mgombea wake ako na uhakika anaenda kuchukua kiti na kiti cha ubunge cha OL'KALAU asubuhi na mapema, na ndiyo maana serikali hailali. Saizi inasemekana ya kuwa hata kule wabunge majirani wa OL'KALAU kutoka constituency wamekuja pale OL'KALAU, hapo ndo wamekita kambi. Hoteli zote OL'KALAU zimejaa, maduka zote OL'KALAU zinapata biashara za juu. Kwa sababu ya nini? Inasemekana kuwa OL'KALAU huko rais anataka kuprove ya kuwa yeye bila Rigathi Gachagua bado anaweza kwenda na kuchukua kiti kule bila Rigathi Gachagua. Naye Rigathi Gachagua anasema nini? Rigathi Gachagua anasema yeye kwa mwezi mmoja ambao saizi imepita amekuwa akikita kambi katika boma yake kule Wamunyoro. Na siku ya jana alisema ya kuwa ameanza kupanguza panguza gwanda zake, ameanza kupanguza panguza nguo zake. Yeye sasa anatoka rasmi, anataka kukanyaga OL'KALAU kwa miguu yake. Na kwa muda mchache huo ambao uchaguzi mdogo OL'KALAU unafanyika, watu wa OL'KALAU wameanza kuona maendeleo si haba. Nayo barabara zikitengenezwa, meli imefika, inasemekana hata angani saizi ndege zinagongana. Kwa sababu ya nini? Viongozi wamekuwa OL'KALAU na wako hange, wako macho, wanataka Samuel Muchina Nyaga achukue kiti ile. Lakini Sammy Kamau Ng'otho wa DCP inasemekana ya kuwa hata wale ambao wanapewa pesa na serikali wanachukua pesa hizo zao wakimpea Samuel Kamau. Sasa tunashangaa, ni hivi ndio campaign ambayo inakuja 2027 itakuwa kupitia Classic Inclusive Show. Tunaulizia tu, ewe mtazamaji wangu, saa hizi mahali tutakuwa na DCP, mahali tutakuwa na UDA, inamaanisha kuwa lazima tutaona maendeleo, lazima tutapewa gesi, lazima tutapewa mattress. Yaani kampeni ya 2027, kama una uwezo wewe enda upige kura yako, uende upumzike, kwa sababu pale Tutataka kwako gesi ya kupika, tutataka kwako pale mattress ya kulalia mzuri, na tutataka kuwa utupatie kitojo, kitu kidogo ambao tutaenda nayo kwa nyumba. Naam, jambo langu la pili, mtazamaji wangu, jambo langu la pili ni kuwa chama cha ODM sasa rasmi imemtoa Edwin Sifuna, na hii ni kulingana naye John Lorionokou ambaye anafanya pale katika ofisi za usajili ya wanachama. Naye wakili wa Sifuna wamesema ya kuwa hiyo imefanyika, lakini hakukuwa na haki katika utendaji wao. Lakini kulingana na msajili mkuu wa vyama anasema ya kuwa Sifuna alienda akanyamaza wakati walimwambia ya kuwa sasa yeye ametolewa kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Yeye hakupeleka hata tetezi ya kuwa yeye alijiona tu ako sawa. Alienda na kampeni zake za Linda Wananchi kwenye ground, walifika kule Kisii, tuliwaona wakiwa kule Kisii, lakini yeye mwenyewe hata alisema ya kuwa ni kama atakuja na chama chake mwenyewe. Sasa yule ambaye saizi anafanya kama katibu msaidizi ambayo ni Omanyo alisema ya kuwa wamejaribu kumgoja ya kutosha, lakini sasa imefika mwisho. Lakini kumbuka Sifuna ndiye anapigiwa upato na watu wake kutoka kule Western ya kuwa yeye ndio atakuwa mgombea mkuu, yeye ndio atagombea urais, na yeye walimwambia akuje na chama chochote kile. Lakini kiongozi mkuu wa chama cha ODM anasema nini? Yeye mwenyewe anasema ya kuwa Mr. Oburu Odinga anasema ya kuwa wao kama ODM wako kwenye serikali na wako kwenye maongezi na chama cha UDA. Na kwa hii maongezi yao, Oburu akinena jana alizungumza na akasema kuwa yeye anavyoona rais akifanya kazi, rais anafanya kazi kwa njia mzuri. Na ukiangalia ODM, ODM ni chama ambayo inakataa na haipendi sana maneno na masuala ya udikteta. Lakini kulingana na Oburu katika matamshi yake alisema ya kuwa nchi saa zingine lazima iendeshwe pia na udikteta kidogo ndio vitu zifanye. Na tetesi zinasema ya kuwa kwa sababu yeye pia ni mtu wa kuonjaonja vitu zile vitu zetu, zile uji za uhuru, ni kama maneno ile alikuwa anasema akiwa ameonja uji. Lakini kulingana na Classic Inclusive Show tunawaambia nini? Tunawaambia kuwa sisi tunajua ya kuwa Kenya, tunataka Kenya ambayo haina udikteta. Tunataka Kenya ambayo haina ufisadi. Tunataka Kenya ambayo iko na amani. Tunataka Kenya ambayo elimu ni ya bure kabisa. Lakini ni nini tunajiuliza, ni nini na ni makosa gani ambayo Sifuna alifanya kwenye chama cha ODM ambao watu wa ODM wanamfurusha kila siku asubuhi na usiku? Tumemtoa Sifuna, tumetoka, hata Sifuna ameshatoka, tumemtoa. Na sisi tunajiuliza kwani makosa ya Sifuna ni nini? Na kwenye Classic Inclusive Show leo, wacha tuwaambie kuwa tumekuja kugundua ya kuwa makosa ya Sifuna ni kusema ya kuwa SHA haifanyi. Makosa ya Sifuna ni kusema ya kuwa maisha ya mwananchi wa kawaida imekuwa ngumu. Makosa ya Sifuna ni kusema ya kuwa hali ya elimu ya nchi ya Kenya imedorora. Makosa ya Sifuna ni kusema ya kuwa maendeleo na pesa ambazo zinawekwa kwenye maendeleo hazitumiki ipasavyo. Na kupitia Classic Inclusive Show sisi bado tunawaambia tu, tunataka Kenya moja, Kenya ambayo Baba Raila Amolo Odinga alikuwa akitaka. Raila Amolo Odinga hakuwa anataka ukabila. Raila Amolo Odinga hakuwa anataka udikteta. Raila Amolo Odinga hakuwa anataka Kenya yenye iko na ufisadi. Ndio maana alikuwa anapigana usiku na mchana kutetea mwananchi wa kawaida. Sasa sisi kupitia Classic Inclusive Show tunakuuliza ewe mtazamaji wetu, unaonaje? Wewe unataka Kenya gani? Maneno yangu ya mwisho na nikimalizia, jamani, party leader ni nani? Party leader ni nani? Party leader ni mtu ambaye akifika mahali hata bila matangazo, akifika mahali hata bila kusema anakuja, akifika mahali hata bila kuweka poster na bana, watu watakuja. Na huyo ni nani? Raila Amolo Odinga. Angefika mahali na uone halaiki ya watu wamefika pale, huyo ni party leader. Saizi Rigathi wa Gachagua DCP akifika mahali utaona watu wamefika pale. Saizi William Samoei Ruto akifika mahali bila matangazo watu watajazana pale. Saizi Kalonzo wa Musyoka akifika mahali watu watafika pale, kwa sababu yeye ndo mwenye chama chake cha Wiper. Na ukimwona Uhuru Kenyatta na Jubilee akifika mahali watu watafika pale na wafurike furifuri. Na saizi watu wanashangaa, kwani Orengo mbona akifika mahali watu wanakuja? Orengo anafika Mombasa, Orengo anafika Mombasa Changamwe bila kuambia kila mmoja ati yeye anafika Changamwe. Watu wamejazana flyover chini huko juu, watu wamejaa. Eti ni, watu kwani ni nani? Kwani Raila amefika hapa? Si Raila jamani, ule alikuwa ni Orengo. Na Orengo anasema ya kuwa yeye ameona watu wa Mombasa wametelekezwa, watu wa Mombasa wameachwa, watu wa Mombasa wamebaki kama mayatima, lakini yeye ndio amekuja kama baba, yeye kama de facto party leader. Yeye anajiita de facto party leader wa chama cha ODM. Saa hizi nimewambia hapo awali ya kuwa Sifuna ametolewa ODM na alisema anaenda kufungua chama yake, lakini kumbuka kuna Orengo bado amebaki ODM. Mbona nasema Orengo ako na nguvu? Tazama, Orengo alienda Homa Bay, hakutangazia kila mtu anaenda Homa Bay. Watu wa Homa Bay walikuja pale na akazungumza pale, na watu wakasema alitukana mpaka gavana wa Homa Bay huko Homa Bay. Akapumzika kidogo, huyu huyu Orengo akafika wapi? Akafika Suba North na Suba South. Hakuna mwenye alitangaziwa, na kumbe walijua Orengo alikuja, wakajaribu kumwekea vizuizi, lakini watu, halaiki ya watu bado walimfuata. Na tukio sasa yenye ilifanyika Changamwe Mombasa, mpaka wazee wa Mombasa wakakuja wakasema wao wanafuata Orengo na watakuwa na Orengo. Sasa kupitia Classic Inclusive Show tunawauliza, je, bado tuko na ODM ya baba ama tuko na ODM ya Linda Tumbo? Iweke hapa kwenye Classic Inclusive Show. Jamani, gonga like, follow, subscribe. Kumbuka hii ni channel yako ambayo inakufungua masikio.